Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wazazi wanatengwa na jamii kwa kukataa kuua watoto wao ambao ni walemavu. Tunakutana na kina mama nchini Kenya wanaosimama kidete.
Mtoto anakupotezea muda, afadhali umuue, na vile utamuua ukate betri, ukishakata betri uchukue ile makaa ya betri ya tochi.
Tanzania yazindua barabara ya juu katika juhudi za kupambana na tatizo la msongamano wa magari unaozikumba nchi nyingi za Afrika.
Nafuu imesaidia ni kwamba kwa kweli kwenye swala la foleni sasa hivi tatizo limeisha.
Licha ya serikali ya Uganda kupiga marufuku dawa za kuchubua ngozi, shehena kubwa inaendelea kuingia nchini humo. Na katika habari za michezo usiku huu, Stars kufa na kupona. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, amesema kujituma ndiyo njia pekee ya kupata mafanikio. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Watoto wanaozaliwa na ulemavu hukabiliwa na unyanyapaa na ubaguzi duniani kote, lakini nchini Kenya, shirika la kutoa misaada linasema kuwa wazazi wengi hushinikizwa kuua watoto wao ambao ni walemavu. Kina mama wengi waliohojiwa na shirika hilo la kimataifa la haki za walemavu wamesema watoto wao huchukuliwa kama wanalaana au ni aibu miongoni mwa familia. Mwandishi mwandamizi wa Afrika Ann Soi amekuwa akichunguza swala la watoto walemavu nchini Kenya.
Ni maisha yenye changamoto si haba. Hata angepata utunzaji bora, mambo bado yangekuwa magumu kwa Meshak Kipchumba. Alizaliwa kijijini ambako ulemavu unadhaniwa kuwa laana. Alinusurika kifo akiwa mchanga kwa kuwa mamake alipinga njama za kumuua.
Akaniambia hapana, huyu mtoto anakupotezea muda, afadhali umuue, na vile utamuua ukate betri, ukishakata betri uchukue ile makaa ya betri ya tochi.
Maisha ya Florence yamekuwa magumu. Yeye hufanya vibarua ili kujikimu. Na si yeye pekee anayepitia haya. Akina mama wengi, hususan vijijini, wanasema wamehamasishwa kuwaua watoto wao walemavu. Hamna anayejua wangapi walikubali kutekeleza ukatili huo. Lakini siyo jambo geni.
Oh, sopa. Ashe oleng.
Tangu jadi, watoto walemavu hawakuruhusiwa kuishi.
Neeku ore mpa osina
Katika jamii yetu mauaji yalitekelezwa kinyama. Mtoto kama huyo angeachwa afe kwa sababu maisha yake yangekuwa magumu.
naton amu
Angeachwa nje bila chakula, afe njaa, na hangezikwa.
Na wale waliokataa kufuata mila, sio wote waliwatunza wanao. Compassionate Hands ni makao ya watoto wenye ulemavu.
Nani huyu? Ni nani? Nasoma kitabu. Nimepata marafiki wengi hapa. Hawa ni watoto wenye ulemavu tofauti tofauti, na wengi wao waliletwa hapa na wazazi wao na kuachwa. Na sasa sio kwamba hawapendwi, lakini ni kwa sababu kule nje jamii haijawakubali.
Mwanzilishi hakunuia kufanya makao ya watoto.
Mbeleni nilifikiria watoto walikuwa wanahitaji shule ya chekechea, daycare, lakini ikawa baada ya wiki moja tulikuwa na watoto 11 ambao hawakuwa na mtu wa kuwaita wazazi ama kuwachukua, na kuwa waliachwa na kutengwa na jamii zao, maana ya kuwa walizaliwa na ulemavu.
Wazazi wao walitoweka, hawakuwahi kurudi. Ann alilazimika kuanzisha makao ya watoto. Sasa ana watoto 86 hapa. Weledi waliomtembelea wanasema hawawekwi katika hali nzuri ya kiafya. Lakini mchango wa serikali ni kuleta tu watoto zaidi kila wanapotupwa.
Huko Narok, Florence amekutana na akina mama wengine waliopitia masaibu kama yake. Lydia Njoki anasema nyanyake alimshauri aweke sindano ndani ya mizizi ya damu ya mwanawe ili mtoto huyo afe polepole na bila kuzua shauku. Akina mama hawa hukutana kila mwezi na kujitia moyo, hatua muhimu katika jamii ambayo baadhi ya watu walio karibu nao wanaona heri watoto wao hawangalikuwa hai. Ansoi, BBC, Narok.
Naam, tuungane sasa na tuungane moja kwa moja na Fatma Wangari Haji ambaye ni mmoja walioshiriki katika utafiti huu akiwa mjini Kisumu. Karibu sana Fatma. Ni 2018. Huwezi kuamini vitu hivi vinatokea. Kwa nini haya mambo ambayo tulidhani ni ya zamani, lakini watu bado wanatenga na kunyanyapaa walemavu, kwa nini?
Unyanyapaa hususan kwa watoto walemavu bado umekithiri sana katika nchi yetu. Kwanza kabisa mila nyingi hazielewi ulemavu ni nini, na mtoto akionyesha maumbile kama si ya kawaida inakuwa ni matatizo makubwa sana katika familia yake. Tulipoanza utafiti huu, lengo letu kubwa ilikuwa ni kuangalia kwa nini watoto walemavu wengi wametupwa katika majumba ya watoto yatima ama majumba ya watoto. Na tukaanza utafiti. Tulipokwenda kuzungumza na wazazi wengi, hapo ndio mambo ya kuhuzunisha yakatokea. Wazazi wengi wakatuambia kwamba walipopata watoto wao walemavu walipata shinikizo kubwa sana, wengine kutoka kwa wakwe zao, wengine kutoka kwa jamii kwa ujumla, kwamba watoto walemavu wanalaana, watoto walemavu si watoto wa kawaida, ni watoto wa kishetani, na kuwa jamii haiwezi kubali watoto kama hao wawe katika jamii zao. Na tukaona mara nyingi pia watoto wengi walemavu wanapozaliwa baba zao huwa wanatoroka wanakwenda, kwa sababu wengi wanawaambia wake zao kwamba kwao hakuna vituko kama hivyo, hakuna laana kama hizo. Kwa hivyo wao ndio wamekuja na laana katika jamii.
Na mlivyozungumza nao wanasema pengine chanzo cha hii imani ya kusema kwamba ulemavu ni laana imetokea wapi? Wana mifano wanatoa?
Wengi wanatoa mifano kutoka kwa mila na tamaduni ambazo ni duni, ambazo ni mila za kizamani, zinamuona mtu akiwa na mlemavu kama ni mzigo na kama ni mtu ambayo hayuko sawa kabisa katika jamii. Kwa hiyo wengi ukizungumza nao kwa undani wanakuambia ni mila na desturi za kwao nyumbani ndio zinaendeleza unyanyapaa huu, na inakuwa mzigo ni kwa mama ambaye ni mamake mtoto mlemavu.
Najua muda unatupa mkono sana hapa na kwa kifupi kabisa tuzungumzie hao kina mama wanaolazimishwa kuua watoto wao. Jamii inakubali kabisa waue watoto walemavu na jamii inakaa kimya, na ni kosa la jinai kuua mtu.
Ni kosa kweli la jinai, lakini kwa kweli umewasikia hawa mama wa Narok, na wengi wanasema kuwa wameshinikizwa kuwaua watoto. Kwa hiyo wengi walipewa chaguo, aidha ukae na mume ama umuue mtoto ndio uweze kukaa pale nyumbani. Na tukaona kuwa wengi walichagua kukaa na watoto wao. Baadhi ya wamama wakaamua kuwapeleka watoto wao majumba ya watoto, wengine wakawaacha watoto wao mabarabarani.
Fatma, asante sana Fatma Wangari Haji ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Kisumu nchini Kenya. Na ukitaka kuiona zaidi taarifa hiyo unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamke ambaye amemtuhumu kwa ubakaji mtu ambaye Rais Trump amependekeza kuongoza mahakama kuu, Brett Kavanaugh, amelieleza tukio hilo, anasema lilitokea kwenye tafrija moja wakati walipokuwa vijana. Christine Blasey Ford amewaeleza wajumbe wa baraza la Senate kuwa tukio hilo limebadilisha sana maisha yake. Wajumbe wa baraza la Senate wa chama cha Democrat wametoa wito upelelezi ufanywe na shirika la FBI. Bwana Kavanaugh amekana mashtaka hayo.
Kivuko cha MV Nyerere kilichopinduka Alhamisi nchini Tanzania kimebinuliwa leo mchana. Mwili wa mtoto mmoja umepatikana na kufanya idadi ya waliokufa kufikia 228. Juhudi za kuopoa miili zaidi bado zinaendelea. Kazi iliyobaki ni kuondoa maji kwenye kivuko ili kiweze kuelea na kuvutwa hadi nchi kavu. Mahakama ya juu kabisa nchini India imehukumu kuwa uzinzi sio kosa la jinai na litakuwa sasa ni suala la kiraia. Mahakama pia iliamua kuwa wanaume na wanawake watatakiwa kupewa haki sawa katika kesi kama hizo. Mapema mwezi huu mahakama hiyo ilisema mapenzi ya jinsia moja sio kosa la jinai tena. Prince William wa Uingereza ameanza ziara ya siku 3 nchini Tanzania kama sehemu ya ujumbe wake kupiga vita ujangili. Tanzania ndiyo nyumbani kwa tembo wa Afrika, vifaru na wanyama wengine wa porini wanaokabiliwa na vitisho vya majangili wa ndani na nje ya nchi. Tusalie nchini Tanzania ambapo hii leo imeshuhudia kuzinduliwa kwa daraja lake la juu la kwanza kabisa katika historia ya nchi hiyo lenye urefu wa mita 425. Daraja hilo la barabara za juu limegharimu zaidi ya dola milioni 46 katika makutano ya barabara za Mandela na Nyerere eneo la Tazara, na linatarajiwa kupunguza msongamano wa magari na kusaidia uchumi wa nchi. Mwandishi wetu Leonard Mubali alikuwepo katika uzinduzi huo na ametutumia taarifa hii.
Limepewa jina la Mfugale Flyover kwa heshima ya mhandisi Patrick Aaron Mfugale aliyechora michoro mingi na kusimamia madaraja zaidi ya 1000 nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 41. Ni daraja la kwanza la aina hii katika historia ya Tanzania. Limejengwa kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Japani. Daraja hili la Mfugale lililoko Tazara, makutano ya barabara ya Mandela inayotoka bandari ya Dar es Salaam na ile ya Nyerere inayokwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, litapunguza msongamano wa magari kwa zaidi ya asilimia 50. Sasa kutakuwa na urahisi wa magari makubwa ya kusafirisha mizigo kutoka na kuingia bandarini kupitia barabara ya Tazara, na pia litapunguza muda wa kutoka uwanja wa ndege kutoka saa 1:30 hadi dakika 10. Akizindua rasmi barabara hizi za juu kwa juu, Rais Magufuli amesema licha ya upinzani wa kimaendeleo kutoka mataifa makubwa, miradi kama hii itachangia uwekezaji wa kiuchumi na kukuza biashara katika jiji la Dar es Salaam. Amesema kamera za ulinzi na za kufuatilia matumizi ya kanuni za barabarani hazina budi kuwekwa.
Nataka daraja hili lote la Mfugale lifungwe kamera, na hii kazi ianze mara moja. Kama mtamtumia kandarasi afanye hiyo kama zawadi, hamna tatizo.
Jiji la Dar es Salaam lina wakazi zaidi ya milioni 4 na idadi yao inaongezeka kila mwaka kwa asilimia 6.5.
Kwamba nafuu imesaidia ni kwamba kwa kweli kwenye swala la foleni sasa hivi tatizo limeisha.
Kwa kweli nimefarijika sana kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa muda mrefu sana.
Daraja hili kama unavyoona, hii ni sehemu ya chini na raia kama unavyoona wakiwa wanashangilia kwa adha kubwa waliokuwa wakiipata hapa. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametamka kwamba hili daraja ni sehemu tu moja ya madaraja mengi ambayo yatafunguliwa hapa. Wakazi wa Dar es Salaam wana matumaini kuwa maisha yao, biashara zao na shughuli za kila siku sasa zitapata ahueni na hivyo kujiletea maendeleo. Leonard Mubali, BBC, Dar es Salaam.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Shirika moja la kutoa misaada nchini Kenya linasema kuwa wazazi wengi hushinikizwa kuua watoto wao walemavu. Watoto wanaozaliwa na ulemavu hukabiliwa na unyanyapaa na ubaguzi duniani kote. Tanzania leo imeshuhudia kuzinduliwa kwa daraja lake la juu la kwanza kabisa katika historia ya nchi hiyo lenye urefu wa mita 425. Daraja hilo la barabara za juu limegharimu zaidi ya dola milioni 46. Na taarifa kadhaa zinaonyesha kwamba maisha huenda yakawa mabaya mno Gaza, na hata hivi sasa kuna uhaba wa maji na umeme. Ripoti mpya ya Benki ya Dunia ambayo imekuwa ikijadiliwa leo na wafadhili inaeleza uchumi unadorora kwa kasi. Maandamano yanayotishia maisha yameanza tena katika mpaka wa Gaza na Israel, na kufikia sasa mashauri yameshindwa kabisa kuafikiwa. Kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis iko Gaza, na David Nkya anaelezea juu ya maisha ya familia moja huko inayoanza na maelezo ya mama katika familia hiyo.
أولادنا بتعذبوا عشان
Watoto wetu huteseka kupata angalau chupa ya maji. Maji ya bomba huwezi kuyanywa. Ikiwa hatuna pesa, hutumia mitungi kuchota maji yanayotolewa kwa umma.
Nidal na Mohamed wanaishi na mama yao na ndugu zao katika kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis. Nyumbani, familia yao mara kwa mara hukosa umeme.
مشاكل الكهرباء هذه 24 ساعة بتجي.
Tatizo la umeme linamaanisha kwamba kila saa 24 hupata umeme kwa saa 3 au 4 tu. Tunapopata umeme tunatumia kwa simu za mkononi, pampu ya maji na betri ili tuweze kulitumia kwa taa wakati hakuna stima.
Upungufu wa dawa katika hospitali za Gaza ni tatizo jingine. Khalid anahitaji kufanya usafishaji wa damu wa figo mara 4 kwa wiki. Dawa zake hugharimu dola 80 kwa mwezi.
أملي في المستقبل ولو
Matumaini yangu kwa siku zijazo, matumaini yetu ni kwa Mwenyezi Mungu tu. Hatuna imani kwa serikali au kupata chochote kizuri kutoka kwa yoyote yule.
Khan Yunus imeshuhudia baadhi ya maandamano mabaya zaidi mpakani mwa Israel. Wakati makundi ya Kipalestina yenye silaha yalipoirushia Israel makombora, kulikuwa na mashambulio ya angani yaliyofanywa na Israel. Mustafa ni mjane, anahofia maisha yake na wanawe 6.
أنا بتأمل إنه يطلع ابني على
Ninatumaini kwamba mwanangu atakapokwenda chuo kikuu atarudi salama na risasi iliyokwenda mrama haitampata au kupitia kombora mahali alipo. Natumaini tutapata uthabiti na kuishi katika hali ya usalama.
إنه يستقر وضعنا ونعيش بأمان.
Na tani na tani za dawa na vipodozi vya kujichubua ngozi bado zinaingia nchini Uganda licha ya kupigwa marufuku na serikali. Mamlaka zinasema vipodozi hivyo vina kemikali kama vile mercury na hydroquinone zinazodhaniwa kusababisha saratani. Mwandishi wa BBC Isaac Mwemena ametutumia taarifa hii kutoka Kampala.
Basi hili limejaa abiria, lakini pia imebeba vipodozi likielekea mjini Kampala. Wakati huu wamesimamishwa na maafisa, timu ndogo ya wapelelezi wanaochunguza mitandao ya biashara ya magendo. Makazi katika eneo la Mpondwe yaliyoko kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mji wa Kasese hutumiwa kama maghala ya muda ya vipodozi. Kila njia ya kijiji hapa sasa imekuwa njia ya biashara ya magendo. Tatizo la bidhaa za magendo ni kwamba hazijaidhinishwa na mamlaka ya viwango wanaosema ni hatari. Lakini honyo alikumzuia Jane kununua. Alianza kuichubua ngozi yake miaka 4 iliyopita. Anasema matokeo ngozi iligeuka mara moja.
Sidhani nilifanya kitu kizuri kwa sababu hivi vipodozi huharibu mwili wako. Ngozi yangu imelegea unapoishika, na pili nilipata mabaka, ilichukua muda sana kupona.
Zaidi ya tani 30 ya vipodozi vilivyopigwa marufuku vilikamatwa kutoka mipaka mbalimbali kote nchini katika kipindi cha miezi 7. Visa 42 vya biashara ya magendo vilipelekwa mahakamani mwaka jana, lakini bidhaa hizi bado zinapenya hadi ndani ya nchi.
First of all, we have to enforce.
Tumelishughulikia kwa mbinu mbalimbali. Kwanza kabisa lazima tuimarishe misako yetu na kuwashtaki wahusika. Tumebuni mikakati ya kudhibiti magendo haya, itawafanya wafikirie kwanza.
Wapelelezi wanafanya kila liwezekanalo kupunguza biashara hii, lakini wanahangaika kuimaliza. Inaelekea wauzaji na wanunuzi wa bidhaa hizi ni wengi na serikali bado haijapata njia ya kukabiliana na tatizo hili. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, mapokezi makubwa kwa bingwa wa marathon duniani baada ya kuvunja rekodi hivi majuzi hapa Ulaya amepokelewa kwa shangwe katika maeneo yake ya LD. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike ametaja kikosi cha wachezaji 30 watakaojiandaa kucheza mechi za kufuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika. Amunike amesema moja ya mkakati wake ni kujaribu kutafuta vipaji kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na vilevile kutaka kuhakikisha kuna wachezaji zaidi wa Tanzania wanaocheza katika ngazi za kimataifa. Taifa Stars wanakutana na Cape Verde mwezi ujao. Amunike hata hivyo amesema lengo kuu ni moja tu.
We want to qualify for the AFCON.
Tunataka kufuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika. Lengo letu ni kufuzu, lakini pia tunafahamu kuwa ili kufuzu lazima tujitume sana, na tumedhamiria kufanya hivyo. Kazi ngumu siyo jambo la kujadili katika soka.
Kwa hiyo lazima tujitume na Mungu atatupa nguvu kama taifa ili tuwe kama Nigeria, Cameroon na Ghana.
Naam, Cristiano Ronaldo ataweza kucheza mechi dhidi ya Manchester United mwezi ujao katika mchezo wa klabu bingwa Ulaya baada ya shirikisho la soka hapa Ulaya UEFA kusema atatumikia adhabu ya kukosa mechi moja tu baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu. Ronaldo alionyeshwa kadi nyekundu hiyo kwenye mchezo dhidi ya Valencia wiki iliyopita baada ya kuonekana kama akimvuta nywele beki Jeison Murillo. Ni kadi ya kwanza nyekundu kuwahi kupewa Ronaldo katika michuano ya klabu bingwa Ulaya. Juventus wanakutana na United Oktoba 23 kwenye mchezo wa kundi H. Kadi nyekundu adhabu yake ni kukosa mechi tatu na Ronaldo asingecheza hadi Novemba 7, lakini sasa atakosa mchezo wa Young Boys ya Uswisi wiki ijayo. Na mwanariadha Eliud Kipchoge, huyu aliyevunja rekodi ya dunia ya marathon, atapumzika hadi mwakani huku akifurahia ushindi wake huu na familia yake. Mjini Eldoret hii leo amepewa makaribisho rasmi. Lane Wachira amehudhuria makaribisho hayo na shangwe zote.
Ni sherehe ya kumshabikia Eliud Kipchoge na kumkaribisha nyumbani baada ya kuvunja rekodi ya dunia katika mbio za marathon wakati aliposhiriki na kutoa ushindi katika mbio za Berlin siku 11 zilizopita.
Ilikuwa kwanza ndoto, lakini kwa saa hii nimeamini na nimeamua tu nimeamini kuwa nimevunja rekodi, so yes. Sijawahi elewa kusherehekea ni nini, lakini nadhania tuko na watu wengi sana Kenya, watu milioni 30 yenye waliona hii rekodi na hao ndio walisherehekea baada ya mimi nimalize, na sioni kufanya kusherehekea ingine kushinda hiyo.
Wakazi wa mji wa Eldoret wakipata nafasi ya kipekee na ya nadra sana kuweza kumtazama na wengine kupiga picha naye, kumgusa tu bingwa huyu wa dunia ambaye kwa sasa ni mshikilizi wa rekodi ya marathon.
Hakika kabisa nimehisi vizuri kabisa kabisa vile nimemwona hivi. Tumekuwa tunamwona kwa runinga, lakini kwa sasa tumemwona yeye physically kabisa. Tunasema ya kwamba tumefurahi tukiwa wakazi wa Uasin Gishu.
Huwa nafanya mazoezi yao kwa utaratibu na kwa nini yenye inastahili. So kuwaona hapa hivi si rahisi, so tukiwa vile amepita saizi hapa ni kitu ya maana sana.
Naam, ni taarifa yake Lynn Wachira hiyo ikikamilisha habari za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako mwingi tu tumeupokea kuhusiana na taarifa yetu ya Kenya kuhusiana na watoto walemavu ambao wanapitia madhila makubwa sana. Jisto Malila kutoka Mbeya, Tanzania, anasema haya yote yanatokana na imani potofu, jamii ielimishwe namna ya kuwachukulia walemavu. Asante sana Jisto kwa ujumbe wako huo. Ujumbe mwingine unatoka kwa Song wa Urambo, Tabora, unasema nadhani mzazi anayefanya hivyo hana elimu ya kutosha kufahamu mlemavu ana haki sawa na mtu yeyote na kama mtu asiye na ulemavu. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo. Ujumbe wa mwisho unatoka kwa Isaya Sambo wa Dodoma. Shukrani sana Isaya, anasema tatizo ni ujuha unaosababishwa na kukosa elimu kuhusiana na kundi hilo maalum la walemavu. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Habari zaidi kwenye tovuti yetu bbc.com. Jina langu ni Salim Kikeke, niwatakie usiku mwema. Alamsiki.